Nasema, oh, ndiyo Bwana, ndiyo, oh, ndiyo Bwana, mimi nasema, oh, ndiyo Bwana. Wewe unaweza Bwana, asubuhi ya leo Baba, katika kila jambo tunasema ndiyo yako Yesu. Oh, mimi nasema, oh, ndiyo Bwana, wastahili Bwana, oh, ndiyo Bwana, mimi nasema, oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, oh, wastahili Bwana, wastahili Yesu asubuhi ya leo Baba, kuinuliwa Bwana. Oh, mimi nasema, mimi tena nasema moyoni mwangu, mimi tena nasema moyoni mwangu ya kwamba wewe ni Jehova, wewe wastahili Bwana. Oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh, mimi nasema tena nasema, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Katika kila jambo tunasema ndiyo Bwana. Maisha yetu Baba tunasema ni wewe Baba. Asubuhi ya leo unastahili sifa na utukufu Bwana. Wastahili kuinuliwa Baba. Wastahili kupewa sifa Bwana. Wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo, maana Bwana unaweza. Nasema asante Bwana kwa wema wako. Mimi nasema, oh, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana. Wewe ndiyo kila kitu, mfalme mwema, tunakuabudu Bwana. Wastahili sifa na utukufu Baba. Tena mimi nasema ndiyo Baba, ndiyo Bwana. Tena nasema ndiyo katika maisha yetu Bwana. Tunakuinua asubuhi ya leo maana wastahili Baba. Uinuliwe Bwana maana unaweza, Mungu wa mwanzilishi. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako Baba. Umetulinda, umetupa amani, umetupa uzima kamili Bwana. Tuseme nini ila Baba kuinua mikono yetu juu na kusema asante. Asante Bwana kwa rehema zako Bwana. Tena nasema ndiyo Bwana, wewe ni mwema, wastahili Baba. Wastahili Bwana. Wastahili Yesu. Wastahili Bwana. Oh, nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nasema ndiyo. Mimi nasema, mimi nasema, oh, tena nasema, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu,
Apangaye ni Mungu.
Whoever plans is God.
Ndio Paulo akasema, kila mtakalo kulifanya semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said, anything you want to do, say God willing.
Ni yeye apende.
It's Him to love.
Basi ukijua, hujui safari yako kikomo chake ni wapi na ni lini.
So once you know, you don't know the end of your journey and when will it happen.
Wewe umepanga, umekuja kanisani, tena utarudi nyumbani.
You're planning that you've come to church and you'll go back home.
Ndivyo unavyotaka wewe, lakini atakavyo Mungu wewe hujui, mimi sijui.
That is how you wish for yourself. But you don't know the thought of God. I also don't know.
Kila mmoja ndivyo atakavyo, akitoka hapa, atoke hapa atembee afike nyumbani.
Everybody feels when I leave here, from here I'll go back home walking maybe.
Lakini apangaye ni Mungu.
But whoever plans is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ombi letu sisi, na ndio kutaka kwa kila mmoja.
It is our prayer. And that is how everybody desires to be.
Lakini ukijua apangaye ni Mungu, so kila dakika na kila nukta, fanya bidii uwazayo na utendayo yapendeze huyo apangaye Mungu.
But once you know whoever plans is God, so every fraction of a minute, every fraction of a minute, be diligent, what you think and what you do, let it please him who plans, God.
Amen.
Amen.
Kila dakika, kila nukta,
Every minute, every fraction of a minute,
tafuta kuhakikisha uwazayo na utendayo yanampendeza yeye anayepanga.
seek to prove what you think and what you are doing are pleasing him who plans.
Maana huna guarantee.
Because you are not guaranteed.
Guarantee na Mungu.
The guarantee is with God himself.
Ndio maana twaja kuimarisha hatua zetu na kupima hatua zetu.
That's why we come to reinforce our strides and measuring our strides.
Kipimo ni neno la Mungu.
The measure is the word of God.
Kipimo chetu na mizani yetu neno la Mungu.
Our scale is the word of God.
Kipimo chetu na mizani yetu ni neno la Mungu.
Our measure and our scale is the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Linenapo neno la Mungu, unaangalia ni wapi pamepungua, ni wapi nimepungua, ni wapi niko nyuma, ni wapi nimetoka nje, ni wapi nimeenda nje ya barabara.
Whenever it's ministered, the word of God, you look around. Where are you limited? Where are you deficient? Where are you behind? Where are you out of track? Where have you gone out of track?
Unarudi kwa njia.
Then you come back to the right track.
Neno kumrudia Mungu ndio tuko nalo tu.
The word returning unto God. That is the topic we still have.
Ndio tumekuja kwa mizani ya Mungu.
We've come to the scale of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huna guarantee
You are not guaranteed
ya kikomo cha safari yako kwa sababu una pesa.
about your journey because you have money maybe.
Kama ingekuwa mtu aweza nunua kuishi duniani miaka ile unataka,
If it would be, one can buy life in this world, the years you wish for yourself.
basi kila mmoja angenunua.
So everybody would have bought.
Maana watu hela wanazo.
Because people have money with themselves.
Kila mmoja angefanya bidii apate hela.
Everybody would have worked hard to get the money
Lengo anunue miaka mingapi nataka niishi hapa duniani.
to purchase more years to live in this world.
Lakini apangaye ni Mungu.
But whoever plans is God himself.
Haijalishi una bilioni ngapi,
It doesn't matter the billions you own.
maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Your life is under the hands of God.
Ndio ukilala ukiamshwa shukuru Mungu.
That's why when you sleep waking up, thank God.
Ukilala ukiamshwa shukuru Mungu.
Sleep waking up, thank God.
Ukilala ukiamshwa shukuru Mungu.
You sleep waking up, thank God.
Ukilala ukiamshwa shukuru Mungu.
When you sleep and waking up, thank Him, God.
Hallelujah.
Hallelujah.